Kaa sehemu walikuwa wamekaa wajasiriamali, wakawa wanaongea kwamba wengine wana mitaji midogo sana. Kwa mfano amechukua bidhaa yake India ama Uturuki, let's say sehemu yote ambayo sisi tunasafirisha, alafu mzigo ukafika lakini ukawa na damage.
Ndiyo.
Huyu mteja anafanyiwa nini? Kwa mfano mzigo wake umeharibika.
Kwanza kitu cha kwanza cha msingi kabisa, na hilo labda nilizungumze kusisitiza, kuna baadhi ya watu wanaleta mizigo ambayo ni very delicate. Kwa hiyo unajua mzigo unakuwa kwenye box, mzigo labda uko ndani, wewe unanunua ule mzigo na unajua uko delicate kiwango gani.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye packaging kimataifa kuna sticker zinawekwa au kuna kitu ambacho kinatambulisha mzigo wako uweze kuwa treated au kuhudumiwa kwa namna gani.
Ndio.
Kwa hiyo labda ni wasihi watu wote ambao una hakika kwamba si lazima kiwe kioo, lakini unajua kuna bidhaa yako ambayo unajua iko very delicate.
Delicate, yeah.
Wachina au sehemu nyingine yoyote, ni taarifa tu. Toa taarifa, ule mzigo wako unakuwa uko handled with care. Unaweza kukuta box zito umeandikwa, kwa sababu sisi tunaangalia sio mizigo yote lazima ikaguliwe. Umeona, tunapitisha kwenye scanner, lakini mwisho wa siku kinachoangaliwa pale ni kile kitu ambacho umekiandika kwenye document.
Ndio.
Kwa hiyo tuseme kwamba tuta verify 100% ule mzigo, huwezi kufanya namna hiyo. Mara nyingine lazima ufanye sampling kutokana na idadi ya watu, na of course huwezi kuajiri tu watu wengi kwa sababu ya mizigo.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo kuna hiyo mitambo na vitu vingine. Kwa hiyo ni vizuri kuweka hivyo. Kwa mfano kama mtu anapakia TV lakini kaiacha kwenye box tu, wewe unafahamu mara nyingine hata hapa hapa Tanzania kwetu mtu anapakia vioo, lakini utamuona anatoa sehemu moja kutoka labda kutoka hapa Kariakoo kupeleka Kigogo.
Kweli. Without care.
Utaona pale wametengenezea pallet zile za mbao, wameweka mabox kuhakikisha ule mzigo unafika salama.
Yes.
Kwa hiyo hata wafanyabiashara hilo ni jambo la msingi sana kwao. Umeona? Kwa sababu kuna watu wengine wanaweza kulipa gharama ya pallet. Sasa Mchina anaweza kwamba nikiweka pallet kuna kuongeza kiwango fulani. Kwa hiyo unaacha kile unakuja kupata hasara. Umeona? Kwa hiyo kabla ya kuanza consideration ya damage goods, lazima we mwenyewe kama vile ambapo unasafirisha mzigo wako unahakikisha kwamba bwana haumtegi mtu.
Uangalie upakiaje. Okay, yeah, sure.
Umeona? Unaweka kwenye mazingira ambayo kila mtu itakuwa salama. Ikitokea sasa hiyo kibahati mbaya, baada ya kila kitu kiko proper, ikaharibika kwenye mikono yetu, sisi watu wa Silent Ocean tuna recovery measures za kurudisha kile ambacho kimepotea kwa mteja.
Okay. Nadhani wamekusikia vizuri sana.